Mpendwa msikilizaji, hii ni Okoa FM Radio 106.3, radio inayokutangazia kutoka mjini Morogoro, Tanzania. Hewani ni mimi Sabina Geleja katika kipindi cha Neno la Mungu, kipindi cha Taa ya Miguu. Katika studio hizi pamoja nami ni msimamizi wa kipindi Mwinjilisti Godfrey Bakuza. Kwa pamoja tukikualika uwe pamoja nasi kwa takriban saa moja ijayo. Tuombe. Mfalme mkuu mwenye jina linalotisha katika mataifa, wewe ni Yahwe, wewe ni Jehova. Asante kwa kutupa kibali wakati huu kuweza kusikia kutoka kwako, e Bwana. Nami ninakushukuru kwa ajili ya kunipaka mafuta kwa ajili ya utume huu wa kitofauti. Katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru tukitarajia kukusikia ukinena na maisha yetu mmoja mmoja. Kwa utukufu wa jina la Yesu tumenena hayo na kuyaamini. Amina. Mpendwa msikilizaji, kipindi hiki cha Taa ya Miguu huratibiwa na huduma inayoitwa World Goshen Ministries yenye makao yake makuu Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, Sangasanga, Morogoro, Tanzania. Na kipindi hiki hukujia kila siku ya Jumatatu na Ijumaa saa 3 asubuhi mpaka saa 4 asubuhi, na marudio yake kile kipindi cha Jumatatu kinarudiwa saa 4 mpaka saa 5 usiku, na kile kipindi cha Ijumaa asubuhi huwa kinarudiwa Ijumaa hiyo hiyo saa 4 mpaka saa 5 usiku. Tafadhali zingatia muda huo ili uweze kuwa kando ya redio yako zinapofika nyakati hizo, lakini pia uweze kuwaarifu na wengine. Utukufu una Mungu juu mbinguni. Mpendwa msikilizaji, leo tunaendelea na sehemu ya tatu ya somo letu linalosema zione changamoto zako kwa macho ya Mungu. Sehemu ya tatu ya zione changamoto zako kwa macho ya Mungu. Tulikwisha kuona katika sehemu ya kwanza na ya pili. Hasa katika ile sehemu ya pili tuliona namna ya kuziangalia changamoto zetu katika eneo la utoaji tukitumia macho ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Leo basi katika hii sehemu ya tatu tutajikita sana katika maandiko kama yalivyo katika Samueli wa kwanza sura ya 17. Sura yote ya 17 ndio msingi wa somo letu leo katika sehemu yake ya tatu. Katika hii Samueli wa kwanza sura ya 17, mada kuu inamhusu Daudi mwana wa Yese pamoja na Mfilisti aliyeitwa Goliati, kwa pamoja na jeshi la wana wa Israeli na jeshi la Wafilisti. Bwana Yesu asifiwe. Katika sehemu hiyo ya maandiko ninakuomba sana na ninakuhimiza ukasome Samueli wa kwanza sura ya 17 yote. Katika sehemu hiyo ya maandiko tunakutana na mzee Yese ambaye ni baba wa Daudi. Macho ya mzee Yese yanamwona Daudi, Yanamwona Daudi ni mtoto, ni dogo, kwa lugha ya vijana kina Bakuza, ni dogo wa kutumwa kupeleka bisi na jibini kwa wakubwa wake ambao ni kaka zake askari walioko katika uwanja wa vita. Jeshi la Israeli lilikuwa limeenda vitani kupigana na Wafilisti. Iliaminika wameenda kupigana, lakini tutaenda kuona kwamba hawakupigana. Bwana Yesu asifiwe. Yese anaamini kwamba Mfalme Sauli ameongoza jeshi la Israeli kwenda vitani, na katika lile jeshi wamo watoto wakubwa wa mzee Yese akiwemo Eliabu na Shama, wamekwenda vitani. Kwa hiyo sasa Mzee Yese akakaa akaona zimepita siku kadhaa tangu aende vitani, na ana hamu ya kupata taarifa za maendeleo ya vita ile inaendeleaje, eh? Sasa nyumbani aliyebaki ni huyu mdogo ambaye ni Daudi, amebaki akiwa anachunga mifugo, lakini akamwambia nenda basi vitani kule uwapelekee kaka zako bisi. Yaani ni dogo tu wa kutumwa bisi, wapelekee bisi na jibini, halafu wajulie hali zao, halafu sikilizia, angalia vita inavyoendelea, halafu niletee taarifa. Yaani macho ya mzee Yese yakaishia hapo, kumwona Daudi ni dogo wa kutumwa bisi. Si bisi unazijua? Kamfungashia bisi eh? Kamfungashia bisi na jibini. Yani ukisema Yese amemwangalia Daudi, eh? Ukisema mzee Yese amemwona Daudi, uono wake uliishia hapo. Ni mtoto wa kutumwa bisi. Anamtuma wapi? Awapelekee wakubwa, kaka zake, askari mashujaa wako kwenye jeshi la Israeli, wameenda kupigana na Wafilisti. Lakini kumbe mzee Yese hakuwa sahihi. Mfalme mkuu asifiwe. Daudi anaonekana hivyo kwa nani? Kwa baba yake. Anaondoka na zile bisi na hiyo jibini, anakwenda kwenye uwanja wa vita. Anafika kwenye uwanja wa vita, tunamkuta kaka yake sasa Eliabu. Eliabu anamuona Daudi kuwa ni tena bado ni dogo, eh? Anamwona dogo mkorofi aliyetoroka mifugo kule ya baba. Bwana Yesu asifiwe. Maana unaposoma hiyo sehemu ya maandiko, nimekuambia tuko katika Samueli wa kwanza sura ya 17. Daudi anapofika kwenye uwanja wa vita, hali anayoikuta sio aliyoitarajia. Hakuti vita yoyote ikiendelea, hakuti mapambano yoyote, hakuti mapigano yoyote, hakuti askari wakiwa vitani. Badala yake anakuta askari wamezagazagaa vikundi vikundi, wananong'ona nong'ona kama vile watu wanaogopa kitu fulani. Sasa Biblia inasema akachukua ule mzigo wa bisi na jibini akamkabidhi mtu ambaye huwaga anaachiwa vifaa vilivyoletwa vitani kwa ajili ya askari, akamwachia yeye. Akaona atafute habari, mbona haoni vita? Akawaendea watu akawauliza wale askari wa Israeli, jamani, vipi, mbona mpo tu, yani ni kama hakuna kinachoendelea hapa? Wakati Daudi anauliza swali kwa wale askari wa Israeli, katokezea jitu aliyeitwa Goliati. Alichoshtukia Daudi ni wale wote aliokuwa akiongea nao na jeshi zima wametimua mbio, wanasema miguu ni ponye, wametimua mbio, wameingia kwenye mahema kimya. Daudi anauliza kwani nini? Asema we umuoni huyo Goliati? Unachouliza nini? Umuoni Goliati? Mfalme mkuu asifiwe. Akimsikilizia Goliati eti anatukana, anatukana, anasema nayatukana leo majeshi ya Israeli, nayatukana leo, anatukana, anatukana. Sasa Biblia haijarekodi vizuri, haijarekodi kwamba hasa matusi yalikuwa nini, lakini tunajua kuna hilo andiko linasema Goliati akasema nayatukana leo majeshi ya Israeli, na hakika atakuwa alitukana. Sasa majeshi ya Israeli ni pamoja na mkuu wao wa majeshi, jemedari wa jeshi lile ambaye ni Mfalme Sauli. Unajua vita vya zamani ilikuwa vinaongozwa na wafalme. Mfalme wa nchi lazima aende, au mfalme wa taifa fulani yeye mwenyewe lazima awepo nini kwenye uwanja wa vita. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wote Daudi anaona wote wamekimbilia kwenye mahema. Anauliza kwani tatizo nini? Wanamwambia wewe, huyu hapa Goliati huyu unavyomuona. Na tunajua maneno aliyokuwa akiongea Goliati akiwatishia majeshi ya Israeli. Anasema nichagulieni mtu aje apigane na mimi. Kama huyo mtu akiniua, basi Wafilisti watakuwa nini? Watumwa wa Israeli. Lakini mimi nikimuua huyo mtu, basi mjue ninyi wa Israeli mtakuwa watumwa wa Wafilisti. Kwa hiyo ikawa ni mkakati wa kivita aliyoupanga nani? Goliati. Kwamba yeye apewe mtu mmoja kutoka jeshi la Israeli apigane naye.
Matokeo ya vita ndio yani matokeo ya pambano lile ndio yatakayoamua hatima ya Waisraeli na hatima ya Wafilisti, yupi anakuwa mtumwa wa mwenzake. Bwana Yesu asifiwe. Yaani angalia hiyo hali kwamba majeshi ya Wafilisti yako kwenye uwanja wa vita, yani hayashughuliki kwa sababu wamejivunia mtu mmoja anayeitwa Goliati, kwamba yeye atapiga vita alafu wao wanachukua ushindi. Kwa wao wako yani majumbani kwao wamewaaga wake zao watoto kwamba tunakwenda vitani, lakini wako kwenye uwanja wa vita wanacheza karata, wanazungumza Man U, Arsenal, sijui nini, Bayern Munich, sijui kitu gani, Simba, Yanga. Yani eti wanaume wako kwenye uwanja wa vita bwana, wanacheza karata, wanabofya, wanaongea habari za Man U, eh? Wanaume wako kwenye uwanja wa vita wanaongea habari za Man U, wanajivunia Goliati. Bwana Yesu asifiwe. Mfalme mkuu asifiwe. Sasa Daudi anapewa habari za huyu kwamba hivi hivyo unavyomsikia akiongea na kutukana, amekuwa akifanya hivyo kwa muda wa siku 40 na anafanya mara mbili kwa siku. Yaani asubuhi anatoka kwenye kambi yake kule ya Wafilisti, anakuja upande wa wana wa Israeli, anatukana, akitukana watu wanakimbia. Yaani wana wa Israeli wanakimbia, wanaenda kwenye hema wanajificha. Jioni tena, yani ule muda wa kutukanwa ukiisha, wameshapokea dozi ya asubuhi, wana Israeli wanatoka wanazagazagaa huku nje, ndio huko aliko wakuta Daudi. Ulikuwa muda wa dozi ya jioni ulikuwa bado. Bwana Yesu asifiwe. Mara dozi ya jioni imetokea, wanatukanwa, wanakimbia ndani, hivyo hivyo. Sasa Yese kule Yerusalemu anaamini kwamba watoto wake wakubwa Eliabu na Shama wanapigana vita. Hali kadhalika wake zao Wafilisti huko kwao wanaamini kwamba waume zao wanapigana vita. Kumbe hakuna anayepigana. Siku 40 nzima, siku 40 Sauli na majeshi yake ya Israeli wanabugia matusi ya Goliati, hawadiriki hata kumkaribia. Haleluya! Sasa tumesema macho ya mzee Yese yalimwona Daudi kuwa ni dogo wa kutumwa bisi na kwenda kuleta habari za vita, vita ambayo haikupigana, na hiyo ilikuwa ni siku ya 40. Eliabu sasa ambaye ni kaka mkubwa wa Daudi alipomwona Daudi pale kwenye uwanja wa vita, anauliza uliza habari kwamba hivi nini, mbona vipi, mbona kimya kimya hapa na hapa ni vitani. Eliabu anamshambulia Daudi kwa maneno makali na kumwambia, wewe, najua moyo wako, wale kondoo wachache baba umemwachia nani kule? Kwa hiyo Eliabu anamwona, macho ya Eliabu yanamwona Daudi kuwa ni dogo mkorofi aliyetoroka kazi ya kuchunga kondoo wachache wa baba. Yaani macho ya Eliabu yakaishia hapo, haoni zaidi ya hapo. Ashukuriwe Mungu, Daudi kwa moyo wake akamwambia tu, lakini kaka, mi nimekosa nini? Kwani nimefanya nini? Yaani akashangaa kaka yake anamshambulia. Sasa ungeweza kufikiri kwamba Eliabu ni mtu wa maana sana, jinsi alivyomvamia Daudi na kumwambia kwamba wewe, najua moyo wako, hey, wale kondoo umemwachia nani? Tena anasema kondoo wachache, wale kondoo wachache wa baba umemwachia nani? Hey, huko huku unafanya nini huku? Kumbe na yeye Eliabu ni lofa wa kutupa, yaani ni lofa, hafai chochote. Sasa kama wewe umekuja vitani, mbona na wewe umekimbia, eh? Kwa sababu wakati anaongea na we soma vizuri Biblia, wakati anaongea na Daudi, Goliati akatokea. Biblia inasema Waisraeli wote, jeshi lote la Israeli likakimbia kwa hofu, likakimbilia kwenye hema. Hiyo ni pamoja na Eliabu. Sasa Eliabu anapataje nguvu eti ya kumsema Daudi, umetafuta nini? Yaani hapo ni kwamba tunaambia wewe, sisi huku tuko vitani. Vita iko wapi Eliabu? Na wewe nao unakimbilia kwenye hema siku ya 40. Yaani akimwona tu Goliati, Eliabu huyo kakimbia, ameingia ndani ya hema, lakini eti ana nguvu na ujasiri wa kumshambulia Daudi na kumwona Daudi ni katoto fulani katukutu kakorofi, kametoroka kondoo, kamekuja vitani. Haleluya! Akina Eliabu wako wengi tu makanisani huko.
Wanaona kina Daudi kwamba wao hawastahili kuwepo kwenye uwanja wa vita, lakini ukiwafuatilia wao akina Eliabu hao wanaowasakama kina Daudi, hey, we nao unahubiri, hey, we nao unafundisha neno la Mungu, mfuatie huyo Eliabu utakuta anabonyaga kwenye hema akikabiliwa na Goliati. Haleluya, mfalme mkuu asifiwe. Wapo, mfalme mkuu asifiwe. Hayo ni macho ya nani? Ya Eliabu. Macho ya Sauli. Nimekuambia soma Samueli wa kwanza sura ya 17. Macho ya Sauli yanamwona Daudi kuwa ni kijana tu asiyeweza kumwendea Goliati kupigana naye. Hii tunaikuta katika Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 33. Sauli anamwambia Daudi, wakati huo sasa Daudi amepelekwa mbele ya Sauli, wakati alipo baada ya kuwaambia wale askari wa Israeli kwamba hakuna haja ya kuogopa, mbona huyu anapigika tu huyu Goliati. Ndipo wale askari wengine wakamchukua Daudi wakampeleka mbele ya Sauli kwamba bwana, hebu msikilize dogo. Dogo ni kama ana neno vile, hebu msikilize. Huyu dogo ni kama ana neno. Maanake Daudi kawapeleleza wale kwamba kwa hiyo nyewe wote mmekimbia na mfalme yuko wapi? Wanaambia tena mfalme ndio kabonyea kabisa huko kwenye hema hatoki. Yuko lockdown huko. Amekaa. Lockdown ya Goliati. Daudi akasema mimi msinipotezee muda, niambieni kinachoeleweka hapa. Mfalme ameahidi nini kwa mtu atakayemuua Goliati? Wakamwambia ahadi ya mfalme ni kwamba atakayemuua Goliati, kwanza yeye na nyumba ya baba yake watakuwa huru, watasemehewa kodi. Kusemehewa kodi eh. Lingine ameahidi kwamba atakayemuua Goliati atamuoza binti yake. Daudi akasema unakuwa mkwe wa mfalme? Hebu nipelekeni kwa Sauli. Haleluya. Wakampeleka, akasema mimi huyu nampiga Goliati, huyu mimi nampiga huyu. Yaani kumbe kuna kuwa huru, eh? Hakuna kulipa kodi, mimi na nyumba ya babangu tunakuwa huru, hatui tena watumwa wa mfalme. Halafu tena nakuwa mkwe wa mfalme, nipelekeni. Wakampeleka. Wakafika kule wanamwambia Sauli, msikilize dogo huyu ana neno. Daudi akaanza kujieleza. Akasema asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya Mfilisti huyu asiyetahiriwa. Mimi nitaenda kupigana naye. Sauli akamwambia, ndio hapo sasa tulipo. Akamwambia katika Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 33, akamwambia wewe ni kijana tu, huwezi kupigana na huyu. Huyu Goliati huyu ni nani? Ni mtu wa vita tangu ujana wake. Kwa hiyo anamwambia Daudi, Sauli anamwambia Daudi kwamba wewe ni kijana tu, hujawahi kupigana vita yoyote na huwezi ukatuambia kwamba utaenda kukabiliana na Goliati lijitu likubwa hivi, wakati yeye ni mtu mzima sana na tangu ujana wake hakuna fani nyingine aliyoifanya zaidi ya kupigana vita. Huwezi. Sauli anamwona Daudi kuwa ni kijana ambaye hajawahi kupigana vita, hawezi kupigana na Goliati, ni kijana tu, hana uzoefu. Hayo ni macho ya Sauli. Mfalme mkuu asifiwe. Lakini Daudi anamjibu nini mfalme Sauli? Anamwambia, bwana wangu mfalme, asizimie moyo mtu yeyote kwa sababu ya Mfilisti asiyetahiriwa. Daudi anajua kwamba yuko kwenye agano na Mungu. Mungu aliagana na wana wa Israeli kwa habari ya agano la kutahiriwa, na akawa amewaambia kwamba mtu yeyote ambaye juu ya uso wa nchi hajatahiriwa hana haki ya kuwatukana waliotahiriwa. Lakini Sauli na jeshi lake wote wamesahau kwamba wanaishi katika hilo agano, wakaruhusu kutukanwa na Mfilisti asiyetahiriwa kwa muda wa siku 40, kutwa mara mbili, yani dozi ya matusi kutwa mara mbili. Kwa hiyo mpaka wakati Daudi anafika vitani pale, jeshi la Israeli wametukanwa mara 80. Haleluya. Daudi anasema, mfalme Sauli, huyu Mfilisti ambaye hajatahiriwa hawezi kuwatukana Waisraeli waliotahiriwa. Mimi nitakwenda nipigane naye. Mimi hivi unavyoniona, nimewahi kuua dubu kwa mikono yangu wakati nachunga kondoo wa baba. Nimewahi kuua simba. Kuna wakati mwana kondoo alipo Nilichukuliwa na simba, nilimpiga kofi simba. Hebu fikiria, simba anapigwa kofi. Nilimpiga simba kofi, nikamchana makanwa yake. Yaani Daudi anamshika simba kinywa chake, anararua kinywa cha simba, Kanwa la juu linaenda huko linakoenda, la chini linashuka chini, anachana kwa mikono. Alafu anamtoa yule mwana kondoo ambaye tayari aliingia kwenye nini? Kwenye kinywa cha simba. Anampa huo ushuhuda nani? Mfalme Sauli. Anasema nimeua dubu, nimeua simba, na hao simba na dubu hawakuwahi kunidhuru, nikaokoa kondoo wa baba, na ninakuhakikishia yule Mungu aliyeniokoa na dubu na simba, hakika leo hii ataniokoa na mikono ya huyu Mfilisti asiyetahiriwa. Haleluya! Mpendwa msikilizaji, tatizo lako kubwa katika kuziangalia changamoto zako, kwanza unakuwa unasahau. Ukimwona Goliati fulani mbele yako, unaona kana kwamba yule Goliati ndio changamoto ya kwanza unakutana nayo katika maisha. Huna kumbukumbu kwamba huko nyuma kuna siku ulishambuliwa na dubu na simba. Uliokolewaje? Ulitokaje mikononi mwa dubu na simba wasikudhuru hata wasikuchome ukucha, wasikutoboe hata kidogo? Ulitokaje? Huna kumbukumbu. Daudi kumbukumbu zinamponya kwamba aliwahi kuona dubu na simba akapambana nao, lakini akajua ni Mungu alimwokoa. Kwa hiyo kama Mungu alimwokoa na dubu na simba, hakika hataacha kumwokoa na nani? Na huyu Mfilisti. Watu wengi mnaonisikiliza hamna kumbukumbu ya matendo makuu ya Mungu katika maisha yenu. Hamweki kumbukumbu ya wokovu wa Mungu katika maisha yenu. Matokeo yake mnapotokewa na Goliati fulani, mnaona kama ni kitu kigeni, mnabonyea kwenye hema kimya. Daudi anasema kama Mungu alimwokoa na dubu na simba, leo atamwokoa na Goliati. Mfalme mkuu asifiwe. Sauli anashawishika na maneno ya Daudi, kwa hiyo anamruhusu, anamwambia haya, wewe nenda. Kwa namna anavyoenda tutaenda kuona. Sasa anamwambia aende, anampa mavazi yake na silaha zake, anampa Daudi. Unajua hicho kilikuwa ni kituko. Mavazi ya Sauli umpe Daudi, kijana mdogo. Mavazi ya Sauli umpe Daudi. Si tumeshaona Daudi ni kijana mdogo, eh? Ngoja nikutafutie sifa za Sauli ili uelewe kwa nini nasema kilikuwa ni kituko Sauli kumpa Daudi mavazi yake. Ukisoma Samueli wa kwanza sura ya 9, Samueli wa kwanza sura ya 9 mstari wa kwanza na wa pili. Basi kulikuwa na mtu mmoja wa Benyamini jina lake akiitwa Kishi mwana wa Abieli mwana wa Serori mwana wa Bekorathi mwana wa Afia mwana wa Benyamin, mtu shujaa mwenye nguvu. Mstari wa pili. Naye alikuwa na mwana aliyeitwa jina lake Sauli, kijana tena mzuri, wala katika wana wa Israeli hakuwako mtu mzuri kuliko yeye. Tangu mabega yake kwenda juu alikuwa mrefu kuliko watu wote. Haleluya! Yaani ukiwakusanya wana wa Israeli kwenye uwanja wa Jamhuri, kwenye uwanja wa Uhuru kule Dar es Salaam, ukiwakusanya Nyamagana kule Mwanza, eh? Ukiwakusanya uwanja wa Lawi na Ngwanda kule Mtwara, wakusanye wana wa Israeli wote kwenye uwanja, uwaambie wasimame, utaweza kumtambua Sauli kwa sababu yeye ndio mrefu kuliko Waisraeli wote. Kwa hiyo utakayemwona anachomoza katikati ya watu kuanzia mabega kwenda juu, huyo ndio Sauli, mtu mrefu kuliko watu wote katika taifa. Leo uniambie anachukua mavazi anampa Daudi. Hivi kulikuwa na muda pale wa kwenda kwa fundi cherehani kurekebisha? Yaani nguo za mtu mrefu kuliko wote katika taifa anapewa kijana mdogo. Haleluya! Sasa Sauli Anampa yale mavazi Daudi, anampa siu na upanga na nini. Daudi akavijaribu, akaona hiki sasa kituko, akavua, akamwambia kwa kweli mimi sijawahi kuvaa hivi vitu. Akachukua silaha yake mwenyewe ambayo ni kombeo, akapita kwenye kijito cha maji akaokota mawe matano, anakwenda zake sasa kupambana na nani? Na Goliath. Mpaka hapo mimi naamini Sauli alikuwa tu anasema huyu dogo anaenda kufa. Yaani huyu anakanyagwa tu mara moja, huyu anaondoka. Mfalme mkuu asifiwe. Wanapambana, wanakutana sasa Daudi na nani? Na Goliath. Wanakutana. Nimekuambia ukasome Samueli wa kwanza sura ya 17. Kuanzia mstari wa 43, 44 ndo sasa Daudi na Goliath wako ana kwa ana. Biblia inasema Daudi akamwona aliyebeba silaha za Goliath amemtangulia mbele. Yaani ukiniuliza kwamba malofa uliowahi kuwasikia maishani mwako, nitamtaja Goliath. We uko vitani, unabebewaje silaha? Haleluya. Eh? Uko vitani, kwa nini ubebewe silaha? Na ndivyo tulivyo watu wengi. Maisha haya ni vita. Wokovu ulio nao ni vita. Ulivyomwamini Yesu Kristo ni vita. Lakini watu wengi wamebebewa imani yao na wachungaji wao, wamebebewa imani yao na waume zao, wamebebewa imani yao na wazee wa kanisa. Yaani akipatwa na kitu kidogo tu tayari simu kwa mchungaji. Mchungaji, naomba uniombee. Akipatwa na hiki kidogo, mzee wa kanisa, kama amemkosa mchungaji anamtafuta mzee wa kanisa, naomba maombi. Akipatwa sio na kitu gani, wengine imani zao wameshikiwa na vikundi vya maombi, kesha alipeleka kwenye vikundi vya maombi. We nenda huko kwenye WhatsApp huko utakutana na mambo ya ajabu kweli. Yaani mtu anasafiri tu tayari anaomba maombi kwenye grupu zima ya WhatsApp, jamani niombeni nasafiri. Wewe unashindwa kujiombea? Haleluya, haleluya. Magoliati kumbe wapo mpaka leo, wanashikiwa silaha, wanashikiwa silaha. Kwa nini usishike silaha yako mwenyewe? Kwani umeambiwa wewe ukiombea hiyo safari Mungu asikii? Wewe ukijiombea hicho kitu Mungu hata kusikia? Lakini kumezagaa. Naita Watanzania wamepata homa fulani ya kupenda kuombewa. Yaani mtu anajiweka kuwa ni mradi wa kuombewa. Yaani kazi yake kuombewa, kusema yeye mwenyewe mbele za Mungu, anataka watu wamwombee. Umekuwa Goliati, unabebewa silaha. Daudi akasema, naam, nilikuwa natafuta lofa kama huyu aliyebebewa silaha. Leo namkunguta vizuri. Maana katika silaha ambazo alibebewa Goliati na yule mtu wake ilikuwa ni ngao, kwa hakuwa na cha kujikinga. Kama ambavyo wengi leo ngao za imani wamebebewa na makundi ya WhatsApp, wamebebewa na vikundi vya maombi, wamebebewa na waume zao, wamebebewa na wachungaji wao. Yaani wanaona wao wakimwambia Mungu kitu hawezi kusikia au hawezi kuwajibu. Huo ni ugoliati. Taa ya miguu inakemea ugoliati. Biblia inasema kwenye Ezekieli, Mungu akamwambia Ezekieli kwenye sura ya 2 ya kitabu cha Ezekieli, simama kwa miguu yako ndipo nitakaposema na wewe. Na Biblia inasema niliposimama kwa miguu yangu, roho ikaniingia, nikamsikia yeye aliyenena nami. We nani amekwambia ukisimamia miguu ya watu wengine ndio Mungu anakusikia? Sisemi wadharau wachungaji, wana nafasi yao katika maisha yako. Sisemi wadharau watumishi wa Mungu, wana nafasi yao. Mada ya taa ya miguu hapa inayokusisitizia wewe msikilizaji, acha ugoliati wa kuchukua silaha ukampa mtu mwingine kiasi kwamba kijiwe kidogo tu cha Daudi kikija umeshaanguka chini. Manake aliyebeba ngao keshatangulia, yuko huko Mafiga. Mbeba ngao yuko Mafiga, wewe ndio unapita Mkundi. Mnatoka Dodoma, umempa ngao atangulie. Sasa ukitoka Mkundi hapo ukifika hapa Makunganya umekutana na Daudi. Huna cha kukukinga na lile jiwe litakupiga tu. Haleluya, mfalme mkuu asifiwe. Hii ni taa ya miguu. Daudi anakutana naye. Kwa Kwanza anakutana na aliyebeba silaha za Goliati, halafu ndo anakutana na nani sasa? Na Goliati. Mfalme mkuu asifiwe. Goliati, macho ya Goliati anamwona Daudi kuwa ni kijana wa kudharauliwa. Maana Biblia inasema Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 42, tuseme tuanzie wa 41. Huyo Mfilisti naye akamsogelea Daudi na kumkaribia, na mtu yule aliyemchukulia ngao yake akamtangulia. 42. Hata Mfilisti alipotazama huku na huku akamwona Daudi akamdharau. Kwa kuwa ni kijana tu mwekundu, tena ana sura nzuri. Sasa hapo mimi Goliati ndio huwa simwelewi. Alimdharau Daudi kwa lipi? Kwa sababu ya sura yake nzuri? Alimdharau kwa sababu ni mwekundu? Alimdharau kwa sababu ni kijana tu? Lakini vyovyote ilivyo, mada kuu, Goliati alimwona Daudi kwa macho yake ya ugoliati kwamba ni kijana wa kudharauliwa, akamdharau. Hayo ni macho ya Goliati. Mfalme mkuu asifiwe. Ndivyo Goliati alivyomtazama Daudi. Lakini hebu tumwangalie Daudi mwenyewe. Alitumia macho gani kujitazama yeye mwenyewe? Alijiona vipi? Daudi alitumia macho ya Mungu akajitazama. Alichoona baada ya kutumia macho ya Mungu, alichokiona kwake, Daudi alijiona ni shujaa mwenye uwezo wa kumpiga Goliati na kumuua na kuwaondolea Israeli aibu ya kutukanwa na Mfilisti asiyetahiriwa. Maana ndivyo Daudi alivyomwambia Sauli. Akasema haiwezekani, huyu mimi nampiga na ninamuua. Kwa nini Mfilisti asiyetahiriwa atutukane sisi Israeli tuliotahiriwa? Nitampiga, nitamuua na kuiondolea Israeli aibu. Israeli imekuwa ikiishi katika aibu kwa siku 40. Mzee Yese nyumbani anaamini Israeli wanapigana. Wake zao Wafilisti wanaamini huko majumbani kwamba waume zao wanapigana. Lakini kumbe kule uwanjani kinachoendelea ni Israeli kupokea aibu kutoka kwa Mfilisti asiyetahiriwa. Daudi akasema akiwa amevaa macho ya Mungu, akajiona yeye ni shujaa, sio dogo wa kutumwa bisi, sio kijana asiyekuwa na uzoefu wa vita, sio kijana wa kudharauliwa. Akajiona yeye ni shujaa ambaye ataiondolea Israeli aibu ya kutukanwa na Mfilisti. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma mstari wa 32 mpaka wa 37, ile sura ya 17 ya Samueli wa kwanza, Biblia inasema hivi. Biblia inasema Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu. Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe huu kijana tu na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba na dubu akamkamata mwanakondoo wa lile kundi, mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia humshika ndevu zake, nikampiga nikamuua. Yaani simba anashikwa tu ndevu na mashujaa, piga kule, simba anaachia kondoo. Haleluya, mfalme mkuu asifiwe. Macho ya Daudi hayakuwa ya Daudi. Daudi anatumia macho ya Mungu kujitazama. Haleluya. Wewe umeshatumia sana macho yako kujitazama, baada ya kutumia macho ya Mungu ujione kiuhalisia wewe ni nani, eh? Kwa sababu kila siku unatumia macho yako mpaka leo unaposikia sauti hii, mazungumzo yako ni sisi wa hivi hivi tu. Mi bwana ndio hivyo bwana, yani mimi hapa ndio basi tena. Na kweli utakuwa basi tena. Haleluya. Mfalme mkuu asifiwe. Mstari ule wa 34 wa 36, mtumishi wako alimua simba na dubu pia, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Yaani Goliati lazima afe kwa sababu anatukana majeshi ya Mungu aliye hai.
Goliati wako anayekusumbua lazima afe, kwa sababu anakutukana wewe, jeshi la Mungu aliye hai. Lakini utamuuaje? Utamuuaje wakati wewe ngao ya imani imeshikwa na kikundi cha maombi? Ngao ya imani imeshikwa na grupu la WhatsApp. Yaani huwa nacheka mimi huko kwenye WhatsApp huko, kwenye magrupu huko, message wanazotuma watu kutaka kuombewa. Jamani, ndio nimepanda Abudi naelekea Dar, naomba maombi. Wewe unashindwa kujiombea safari ya kwenda Dar. Ala, hebu leo hiyo tabia ikome. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Wewe kwa nini unapenda kuombewa? Wewe kinywa umepewa cha nini eh? Mungu samekualika, njoni, njoni ninyi wote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo. So unawatisha mizigo watu wengine kwa nini? Peleka mwenyewe mzigo wako. Haleluya. Mstari wa 37, Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Unaona, ndipo nilipokuambia kwamba watu wanapoteza kumbukumbu za dubu na simba katika maisha yao. Matokeo yake wanapokutana na Goliati wanaona ni kitu kigeni. Laiti watu wangeanza leo hii sasa, hujachelewa. Hebu weka kumbukumbu unapokutana na Goliati mbele yako, weka kumbukumbu kwamba huko nyuma kuliwahi kuwa na dubu na simba. Utajua Mungu aliyekuokoa na dubu na simba hakika atakuokoa na Goliati. Mfalme mkuu asifiwe. Mimi ninachoshangaa kwa Sauli, Maana Sauli sasa kwa macho yake na jeshi lake lote, macho yao walimuona Goliati kuwa ni lijitu la kutisha ambalo hawapaswi kuthubutu kupigana naye, yaani hata uthubutu hakuna, Na upande mwingine Goliati kwa macho yake akajiona yeye ni shujaa kiasi kwamba anaweza tu akayatukana majeshi ya watu waliotahiriwa, akayatukana kwa raha zake, kwa sababu yeye ni shujaa. Ndivyo macho ya Goliati yalivyomtuma. Swali langu linalonishangaza sana, kitu kinachonishangaza sana kwa habari ya majeshi ya Israeli yakiongozwa na mfalme Sauli, Goliati alikuwa akitoka kwenye kambi yake kule ya Wafilisti akiwa peke yake. Haleluya! Anaingia kwenye eneo la kambi ya wana wa Israeli akiwa peke yake, na aliyemshikia silaha anakuwa ameshatangulia huko mbele mbali. Kwa hiyo Goliati yuko peke yake kwenye eneo la kambi ya wana wa Israeli. Swali langu, Sauli alishindwa kutoa amri wamrukie, jeshi zima limrukie, hivyo angeshindwa? Haleluya! Ili ni swali, ni chakula tu cha ubongo nakupa, kama ambavyo nilikupa chakula cha ubongo wakati tunaongea kwa habari ya ule ukuta wa Yeriko, eh? Kwamba wana wa Israeli waliuzunguka mara ngapi? Walikuwa wanauzunguka kimya kimya mara sita, eh? Yaani siku ya kwanza, ya pili kwa siku 6 mara moja, halafu siku ya saba wakazunguka tena mara sita kimya kimya, ya saba wakapiga kelele, ukuta ukaanguka. Sasa zile siku 6 wakati wanazunguka kimya kimya, watu wa Yeriko walishindwaje kurusha mishale kutoka ndani? Kwa nini wasipande juu ya ukuta wakawashambulia? Haleluya! Ndio ujue Mungu akiwa kazini. Hasa hata hii hali ya Goliati mimi inanishangaza, yuko peke yake, jeshi zima la Israeli, Sauli anashindwa kutoa amri kwamba mvamieni huyo, tena yuko kwenye eneo lao. Haleluya! Nilikuwa tu nakufikirisha. Mfalme mkuu asifiwe. Sasa tumesema Goliati kwa macho yake anajiona shujaa ambaye anawatukana tu majeshi ya Israeli, hamna shida. Sauli na jeshi lake wanamwona Goliati kwa macho yao kuwa ni nini? Ni jitu ambalo halipasi kushambuliwa au hata kusogelewa, maana si akitokezea tu wao wanakimbia, wanaingia kwenye mahema. Hebu tuone Daudi yeye alimwonaje Goliati? Daudi kwa kutumia macho ya Mungu akamwona Goliati kuwa ni kandege kadogo sana kanakopigika kwa kombeo na jiwe. Haleluya! Hayo ni macho ya Mungu yanamwangalia Goliati. Manake sasa, kwa nini Daudi atumie kombeo na fimbo? Kombeo na jiwe? Maana fimbo yake ya kichungaji anayo tu kiunoni. Na ndio maana Goliath alipokutana anambia, unanijia na fimbo, mimi ni mbwa. Mchungaji atakosaje fimbo?
Asichoelewa Goliati pale ni ufunuo, ni kwamba Daudi alikuwa anaenda na mamlaka. Kwenye Biblia, kwenye neno la Mungu, fimbo inaashiria mamlaka. Ndio maana tunasoma katika kitabu cha Ufunuo Yohana kwamba Yesu Kristo atawachunga kwa fimbo ya chuma. Fimbo ni mamlaka. Kwa hiyo Daudi alikuwa anaenda na mamlaka. Yeye Goliati yuko unanijia na fimbo, mimi ni mbwa. Leo nyama yako nawapa ndege wa angani. Kumbe yeye ndio analiwa. Haleluya, mfalme mkuu asifiwe. Daudi anamwangalia Goliati kwa macho ya Mungu. Macho ya Mungu hayamwoni tena yule jitu wa kutisha, bali macho ya Mungu yanachoona ni kandege kadogo sana, ambako sana sana silaha yake ni jiwe dogo linalorushwa kutoka kwenye kombeo. Haleluya! Wewe umeendelea kujilockdown na huyo Goliati wako kwa sababu hujatumia macho ya Mungu kumwangalia Goliati. Kuna watu wanajua yani Goliati ndo anawakabili sasa, jaribu gani si uliko mbele yake. Baadaye ya kulitazama lile jaribu kwa macho ya Mungu, akakiona kitu tofauti ambacho hakitishi. Kuna watu kazi yao ni kuongeza ukubwa wa Goliati, analiongeza tatizo, tatizo linaongezeka uzito. Wakati linakuja lilikuwa na kilo 6. Baada ya muda tatizo lina kilo 50. Baada ya muda tatizo lina kilo 100. Baada ya muda tatizo lina kitambi. Baada ya muda tatizo lina ndevu. Baada ya muda yani tatizo ni limenenepa. Unalikuza mwenyewe, ni mimi tatizo hili sio kama nitatoka. Yani mimi jaribu hili jamani kubwa, na linazidi kuwa kubwa. Macho yako yanapolitazama tatizo, macho yako yanapoitazama changamoto, changamoto ina tabia ya kujikuza na kuwa kubwa zaidi kuliko ilivyokuwa wakati inakujia. Mfalme mkuu asifiwe. Daudi anatazama kwa macho ya Mungu. Goliati hawi tena jitu la kutisha, badala yake ni ndege, tena sio ndege, kandege kadogo. Haleluya, kandege kadogo. Na ndio maana unaposoma mstari wa 48 na wa 50, eh? Mstari wa 48 na wa 50, Samueli wa kwanza 17, Daudi hakuona sababu ya kwenda na nini na vifaa alivyopewa na Sauli. Unabebaje upanga kwenda kupiga kandege? Bwana Yesu asifiwe. Katika mstari wa 50 tunasoma hivyo, Daudi akamshinda yule Mfilisti kwa kombeo na jiwe, akampiga Mfilisti akamuua. Walakini Daudi hakuwa na upanga mkononi mwake. Haleluya. Daudi hakuwa na upanga, alipewa upanga na Sauli akaukataa. Ndiyo, lazima aukatae. Yeye alichoona kwa macho ya Mungu ni kandege kadogo. Mpendwa msikilizaji, nataka nikuhakikishie kwamba hata mwenda wazimu ukimwambia auwe kandege kadogo, hata kuomba upanga. Unauaje ndege mdogo kwa upanga? Haleluya, mfalme mkuu asifiwe. Yani hata mwenda wazimu ukimwambia uwa yule ndege, hata kwambia naomba basi upanga, atatafuta jiwe, atatafuta kafimbo fulani, atarusha. Haleluya. Sasa Daudi hakuwa na haja na upanga mkononi mwake, kwa sababu wakati anapambana kumuua Goliati alishamuumba upya kwa mchakato tunaoita macho ya Mungu na imani. Akaona huyu hastahili silaha kubwa, huyu saizi yake ni jiwe tu kadogo. Nakumbuka Daudi alikwenda pale na nini, vijiwe vitano, yani huduma tano zote ziko kazini kwenye kupambana na magoliati. Ndugu, haya magoliati yanayotukabili maishani, tunahitaji huduma zote tano. Tunahitaji wainjilisti, tunahitaji mitume, tunahitaji manabii, tunahitaji wachungaji, tunahitaji walimu. Daudi aliingia uwanja wa vita na Goliati akiwa na huduma zote tano. Haleluya, mfalme mkuu asifiwe. Hakuwa na haja ya upanga, kwa sababu anaenda kukabiliana naye ni kandege kadogo. Mfalme mkuu asifiwe. Dunia kuanzia mwaka 2019 Disemba ilitokewa na Goliati anaitwa Corona. Haleluya. Goliati anaitwa Corona katokezea duniani. Wakawepo akina Sauli warefu kuliko wote, warefu kwa nguvu za uchumi, Warefu kwa nguvu za kivita, warefu kwa nguvu za kiteknolojia, warefu kwa teknolojia za matibabu. Wapo hawa akina Sauli. Si tumesema kwamba Sauli ukitaka kumtambua alikuwa mrefu kuliko Waisraeli wote, yaani kuanzia mabega kwenda juu anaonekana katikati ya kusanyiko la taifa zima. Sasa Goliati Korona alipotokea duniani, wakawepo hawa akina Sauli warefu kuliko wote, katika nguvu za kivita, Wakina Irani hao, Wana manini yale manuklia? Irani inatamba kwa nguvu za kinuklia, wana vinu vya nyuklia vingine, kumbe wamejenga miji. Irani imejenga miji mikubwa chini ya ardhi ya nchi yake. Chini ya ardhi ya nchi ya Iran kuna miji ya kiteknolojia ambayo kazi yake ni kutengeneza silaha za nyuklia. Hawa akina Sauli wa nguvu za kivita, wakawepo akina Sauli, akina Marekani na nguvu zao zingine. Wakawepo. Wakawepo akina Sauli warefu kiteknolojia, China sijui Japani, wapo akina Sauli. Lakini Goliati Korona alipotokea, hakuna tofauti na Samueli wa kwanza sura ya 17. Sauli yule mrefu kuliko wote, tena Biblia tumemtaja kwamba ni nani? Ni mzuri wa sura kuliko Waisraeli wote. Hapakuwa na cha uhandsome. Sauli alimkimbia Goliati akaingia hemani, aka lockdown. Ndivyo ilivyotokea Korona alipotokezea Goliati, Korona alipotokezea duniani, wale tunaowaamini siku zote na wanatuaminisha tuwaone wao ni warefu kuliko watu wote, wao ni warefu kiuchumi, wao ni warefu kwa nguvu za kivita, wao ni warefu kwa teknolojia, wote wote na watu wao waliingia ndani wakajifungia. Sauli alienda lockdown kwenye vita. Hawa warefu nao kwenye korona wakaenda lockdown, wakakimbia, wakakimbilia ndani. Haleluya! Lakini si ndio warefu kuliko wote? Ungetegemea mtu mrefu kuliko wote apambane kweli kweli. Sauli hakuweza kupambana. Na leo pia alipotokezea Goliati korona, wale warefu kuliko wote dunia nzima wamekimbilia ndani, wamekaa huko miezi nenda rudi, siku nenda rudi, wako ndani wanamwogopa Goliati korona. Lakini jina la Bwana lihimidiwe. Akatokezea Daudi, akatokezea Daudi anayeonekana ni dogo wa kutumwa bisi, akatokezea Daudi anayeonekana ni wa kudharauliwa, akatokezea Daudi anayeitwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, akatokezea kwenye uwanja wa vita na korona, akaiangalia korona kwa macho ya Mungu. Haleluya! Akaiangalia korona, akamwangalia Goliath korona kwa macho ya Mungu. Huyu Daudi, Dr. John Pombe Joseph Magufuli akaiona korona kwa macho ya Mungu, akasema, ninamnukuu, haka ka korona, sio hata korona, haka ka korona ni kakitu kadogo sana mbele za Mungu, tutakashinda. Haka ka korona ni vita, na vita hii tutashinda kwa mkono wa Mungu kama tulivyoshinda vita vingine huko nyuma. Haleluya! Rais wangu mpendwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, dunia ilikudharau, dunia iliidharau Tanzania. Wakuu wengine wa nchi na mataifa yao wakajifanya wao ni warefu kuliko watu wote kiuchumi, kiteknolojia, hata kinguvu za kijeshi. Ukatokezea kama Daudi vile vile, ukakumbuka kwamba kama kuliwahi kuwa na nini na dubu na simba, na Mungu akatushindia dubu na simba. Rais Magufuli akasema huu aka ka korona tutakashinda kwa mkono wa Mungu kama tulivyoshinda vita zingine huko nyuma. Haleluya! Mfalme mkuu asifiwe. Wakati huo akina Sauli warefu kuliko wote bado wamebonyea, wako wamejificha kwenye hema zao, wao na watu wao wamewafungia huko ndani, wako kwenye hiyo kitu inaitwa nini? Inaitwa lockdown. Lakini ametokezea Daudi mdogo kuliko wote. Haleluya!
Mdogo kuliko wote, Daudi wa leo anaitwa John Pombe Joseph Magufuli, akasema ninaitazama korona kwa macho ya Mungu. Akaona kitu tofauti, akaona mkakati tofauti wa kupambana nayo, akaona kwamba dawa ya korona sio kujifungia ndani. Dawa ya korona sio kujifungia ndani. Dawa ya korona ni kuendelea na maisha huku yakizingatiwa baadhi ya masharti yaliyotolewa na wataalamu wa afya. Dawa ya korona sio kujifungia ndani. Daudi wa leo ndicho alichosema kwa kuiangalia korona kwa macho ya Mungu, akasema Watanzania tuchape kazi, tuchape kazi. Hiyo ndiyo dawa ya korona, sio kujifungia kwenye hema. Kwani unapoenda kukaa kwenye hema, Goliati ameondoka, si kesho anakuja kutukana? Haleluya! Umeona Goliati korona alivyoendelea kuwatukana wale warefu kuliko wote. Umeona alivyoendelea kuwatukana. Walipoamua kumtazama Goliati kwa macho yao, wakaweka masuluhisho yao, wakajifungia kwenye hema zao. Amewatukana kweli kweli. Lakini Daudi wetu John Pombe Joseph Magufuli alipovaa macho ya Mungu na kumtazama Goliati korona, aliona suluhisho tofauti. Hakuna kuwafungia watu ndani. Chapeni kazi Watanzania, chapeni kazi. Tukaendelea kuchapa kazi, na sasa Mungu amejidhihirisha kwa Watanzania kwa namna ya tofauti mno. Tumeendelea kuchapa kazi kwa sababu kiongozi wetu alimtazama Goliati korona kwa macho ya Mungu. Somo linasema zione changamoto zako kwa macho ya Mungu. Utakapotumia macho ya Mungu utaona kitu cha tofauti, sio kile. Haleluya. Na juzi juzi hapa Rais akasema, Magufuli akasema endeleeni, tuendelee kuchapa kazi, tuzalishe chakula, tuje tuwauzie waliojifungia ndani. Haleluya. Napenda kutoa wito kwa wakulima, msikiuze hicho chakula ovyo ovyo. Rais ameagiza, amesema hicho chakula msikiuze ovyo ovyo kwa bei poa. Tunakuja kuwauzia kina Sauli warefu kuliko wote wamejifungia huko ndani, wakati sisi tunachapa kazi, tunachapa kazi, tumezalisha chakula, tutakuja kuwauzia kwa sababu watakihitaji. Zione changamoto zako kwa macho ya Mungu. Angalia mfano wa Rais Magufuli alivyoamua kuitazama korona kwa macho ya Mungu na akaona kitu cha tofauti. Wakati akina Sauli warefu kuliko wote wamejifungia ndani, tena wanaongeza siku za lockdown, wanaongeza siku za kujifungia ndani. Tanzania ndio kwanza inaongeza uchumi wake, inapaisha uchumi wake. Mwaka wa 2020 tuliweka lengo la kukusanya kutoka kwenye sekta ya madini peke yake kwamba inapofika Disemba 2020 tuwe tumekusanya shilingi za Kitanzania 470 bilioni. Lakini kufika Juni tayari tumekusanya shilingi za Kitanzania 479 bilioni. Wao wanaongeza siku za kukaa ndani, sisi tunaongeza kipato, sisi tunaongeza uchumi. Mfalme mkuu asifiwe. Wakati akina Sauli wanabebeshwa madeni kwa njia ya mikopo. Unajua kwamba zile nchi zinazojiita zimeendelea, wale akina Sauli wale warefu wale, Wale warefu kuliko wote wamebebesha nchi maskini. Majirani zetu wamebebeshwa mizigo ya mikopo eti waje wapambane na Goliati Corona. Mikopo iwasaidie kupambana na nani? Na Goliati Corona. Mikopo ile ni mzigo mkubwa kwa zile nchi, lakini wamepewa, si wamekaa ndani? Haleluya. Si wamekaa ndani kama Sauli? Sasa wamekaa kusikiliza maagizo ya nani? Ya wale walio warefu. Wamewapa mikopo eti wapambane na nini? Na Goliati Corona. Lakini kilichotokea Tanzania, ambako mkuu wetu wa nchi ameamua kuitazama corona kwa macho ya Mungu, wakati wale majirani zetu wanapewa mizigo ya madeni, sisi tumefutiwa madeni. Haleluya. Mfalme mkuu asifiwe. Shirika la fedha la kimataifa, International Monetary Fund, IMF, ilitangaza siku ya tarehe 10 Juni mwaka 2020 kwamba imeifutia Tanzania madeni ya kodi yake yote iliyokuwa inadaiwa, Yamefutwa na pesa ile tumepewa Tanzania kama pongezi. Haleluya! Nampendaje Magufuli! Haleluya! Aliyetazama korona kwa macho ya Mungu. Pesa ile tumepewa Tanzania kama pongezi kwa njia bora kabisa ya kupambana na korona. Yaani tunaishia kupongezwa, badala ya kupewa mizigo ya madeni tunapewa pongezi. Madeni tumefutiwa na IMF, tumepewa kama pongezi kwa njia bora kabisa ya kupambana na Goliath korona. Haleluya! Tumepewa kwa kuanzia dola za Kimarekani 14.3 milioni ambayo ni sawasawa na shilingi za Kitanzania 32.6 bilioni, na tumeahidiwa kwamba kiasi hiki kitaongezeka na kufikia dola 25.7 milioni za Kimarekani ambayo ni sawasawa na shilingi za Kitanzania 58.6 bilioni kama pongezi kwa mikakati mizuri ya kupambana na korona na kuishinda. Mfalme mkuu asifiwe. Unapotazama changamoto kwa macho ya Mungu ni kitu tofauti kinatokea. Majirani wanapewa mzigo wa madeni, sisi tunapewa pongezi. Haleluya, mfalme mkuu asifiwe. Mpendwa msikilizaji, hiki kilikuwa ni kipindi cha Taa ya Miguu. Kipindi hiki cha leo kitarudiwa tena usiku wa leo saa 4 mpaka saa 5 usiku. Usikose kuwa kando ya redio yako ukiwa umefungua 106.3 FM. Utakutana na Redio Okoa saa 4 mpaka saa 5 usiku, kipindi hiki kikiwa kinarudiwa. Mfalme mkuu asifiwe. Nipende kukutangazia pia kwamba kama nilivyosema mwanzoni kwamba kipindi hiki huratibiwa na huduma inayoitwa World Goshen Ministries yenye makao yake makuu Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, Sangasanga, Morogoro, Tanzania. Nipende kukualika Mispa, nyumba ya sala, kila siku ya Jumapili tunakuwepo kwa ajili ya ibada kuanzia saa 4 mpaka saa 6, ibada ya kujifunza neno la Mungu na kujibu maswali ya kibibilia na pia kukufundisha namna ya kujisimamia mwenyewe kwa maombi. Kukufundisha namna ya kujisimamia mwenyewe kwa maombi. Utakuja na changamoto yako, unataka kuombewa, sisi hatutakuombea kwanza. Tutakufundisha namna ya kujisimamia, ujiombee mwenyewe kwa kukuelewesha maandiko yanasema nini kwa habari ya changamoto ulionayo. Nikikuaga kutoka studio hizi, lakini pia huenda una maswali au maoni, tafadhali usipige simu, bali tuma SMS au message ya WhatsApp kwenye namba ukiwa nje ya nchi, alama ya kujumlisha 255 717 272722. Narudia, nje ya nchi alama ya kujumlisha 255 717 272722, na ukiwa hapa nchini 0717 272722. Hapa nchini 0717 272722. Usipige hiyo namba, tuma message kama ni ya WhatsApp au ni SMS. Nikikuaga kutoka studio hizi za Okoa FM Radio 106.3, radio inayokutangazia kutoka mjini Morogoro, Tanzania, kwa pamoja na msimamizi wa kipindi Mwinjilisti Godfrey Bakuza, tunasema kwa heri.